ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Kuna usemi usemao hafirul qabri la yata'abu hatta yajida lahada, mchimba kaburi siku zote huwa hachoki mpaka apate mwanandani. Kadhalika mfanya biashara hachoki mpaka afikie malengo yake. Pia mfanyakazi hachoki mpaka afikie malengo aliyoyaweka kupitia kazi yake. Kama ambavyo mwenye kutafuta siha, afya, naye pia hachoki mpaka aipate siha njema. Na hii dunia namna tunavyoishi ni kama vile wasafiri, na katika safari watu hukumbana na mambo mengi tofauti tofauti, na ndio maana wasemaji wakasema maudhi yamegawanyika katika sehemu tatu. Akataja akasema, asafaru adha walau kana saa, safari ni maudhi hata kama ni ya saa moja. Kwa hiyo mtu anapoyafananisha maisha ni kama safari, basi hukumbana na kero nyingi sana katika maisha. Wapo watakaokumbwa na kero upande wa afya, na wengine watakumbwa na kero upande wa biashara, na wengine watakumbwa na maudhi upande wa kazi, ndoa na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyetuumba na anatujua vyema. Hakutuacha hivi hivi, akatupa jambo la kutusaidia ili kujikwamua na safari hii ya maisha katika dunia hii. Na jambo pekee la kujikwamua hakuna isipokuwa ni kumwelekea yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kunako ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufungua mlango wa dua kisha mlango wa majibu aufunge. Alipoufungua mlango wa dua na mlango wa majibu akauacha wazi. Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliahidi kutujibu, Yeye haendi kinyume na kile alichokiahidi. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu huwa hahalifu miadi, akiahidi jambo basi inakuwa ni kama vile alivyoahidi. Kwa hiyo kama alisema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Makana liyaftaha baba dua wa yaghliqu anhu baba alijaba, haiwezekani kuufungua mlango wa dua kisha aufunge mlango wa majibu. Lakini kwa nini ikawa asiyeomba ataingizwa katika moto wa Jahannam? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumuomba Mwenyezi Mungu utaufungua mlango wa kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na ukimuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu utakuwa umetumbukia kwenye shirki, na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa. Leo wengi tumekuwa hatufanikiwi kwa sababu tunachanganya mambo. Utamkuta mtu anakuja kwenye dua kama hivi, lakini akishatoka kwenye dua anakwenda kule kwenye manyanga, anakwenda anapigiwa manyanga yale, anapigwa na ule usinga, au anaambiwa lete kuku, yule kuku anapasuliwa tumboni, anaelezwa mambo yake pale. Sasa unakuwa umekwisha changanya kitu kizuri na kitu kibaya, na hapo unakuwa umetumbukia kwenye shirki, na Mwenyezi Mungu mshirikina amemwandalia moto mkali. Hizi dua tunazofanya hapa peke yake zina msaada mkubwa sana wa kutuondolea maradhi, kutufungulia milango ya mali, milango ya biashara, kutupa ndoa na mambo mengine mengi chungu mzima. Ndiyo silaha tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, silaha ambayo yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga na wala haikosei. Ukiona umeomba dua kisha haukujibiwa, mkoseaji ni wewe mwenyewe. Jichunguze vizuri, umekosea. Na ukigundua umekosea mahala, basi jirekebishe, dua zako zitajibiwa haraka. Kwa nini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waja wema walikuwa wakijibiwa haraka? Kwa sababu walikuwa wakimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu uliokuwa sahihi. Tazama Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, alitumia maneno machache sana baada ya kuwa watu wake wamemsumbua, wamemtesa, wamemfanyia istihizai, na yeye akiwaambia inna naskharu minkum kama taskharun, hakika sisi tutakufanyieni maskhara kama munavyotufanyia maskhara. Alitumia maneno mafupi sana, alisema rabbi inni maghlubu fantasir, Mola wangu hakika mimi nimezidiwa, naomba nusura yako. Ni maneno mafupi sana, lakini leo tunasoma dua ya saa moja, ya saa mbili, ya saa tatu haijibiwi. Kwa nini? Kwa sababu tunakosea utaratibu. Nabiyullah Nuhu katumia maneno mafupi sana, rabbi inni maghlub fantasir, Mola wangu mimi nimezidiwa, basi ninusuru. Unajua alichokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aliteremsha mvua kutoka mawinguni, kisha akazifungua chemchemu za ardhini. Nabiyullah Nuhu akaokolewa kwa jahazi na wale waliokuwa pamoja na yeye, na maadui zake wakaangamizwa kwa maneno yasiyozidi 20, rabbi inni maghlub fantasir. Ni kama maneno manne matano hivi. Lakini mtazame Nabiyullah Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa, kamezwa na samaki, yule samaki akaenda mpaka katika lindi la bahari kule chini kabisa kule. Mja huyu wa Mwenyezi Mungu akawa kwenye viza vitatu: kiza cha usiku, kiza cha bahari na kiza cha tumbo la samaki.
Una shida kama hii? Lakini kanusurika nabii huyu kwa maneno machache sana. Yeye alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Tena hata hakusema hivi Mwenyezi Mungu niokoe, nimemezwa na samaki. Hakutamka maneno mengi sana. Yeye alisema tu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Katumia vitu vitatu, ametumia tahalili, akatumia tasbihi, akatumia istighfar. Kwanza kampwekesha Mwenyezi Mungu, halafu kamtakasa Mwenyezi Mungu, kaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, akanusurika. Kwa nini? Kwa sababu nabii huyu hakukosea utaratibu. Ndio maana na yeye ametumia maneno mafupi sana na dua yake ikajibiwa. Lakini mtazame Nabiyullahi Ibrahima alayhi salam, ulipowashwa moto, tena kuna kila zinasema moto huo ulikusanywa, yani kuni zake zilikusanywa takriban miezi mitatu na zaidi, yani kama vile mji mzima wakusanye kuni. Kisha ikatengenezwa kitu kama vile manati, inaitwa manjaniq, awekwe mbali kabisa, alafu ifyatuliwe, yeye arushwe kwenye ule moto. Kwa nini? Kwa sababu ulipowashwa ule moto hakuna aliyokuwa anaweza kusogea pale. Kwa hiyo ikabidi kitengenezwe kitu kama vile manati, alafu afyatuliwe atoke kama mshale vile. Ingelikuwa mimi na wewe tungefanya nini pale? Lakini ni maneno machache sana aliyoyatumia Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu mwenye neema ya kutegemewa. Unaambiwa Nabiullah Ibrahim maisha yake yote katika dunia hii hakuwahi kupata raha kama kipindi kile alichokuwa kwenye ule moto. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliuambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Anajibiwa dua Ibrahim kwa maneno machache tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Leo tunasoma dua za saa nzima, madua za masaa matatu, lakini kuna wengine wanatoka bila kujibiwa. Tunakosea. Anatumia hasbi Allahu wa ni'mal wakil na jambo linakuwa, moto unamalizika, Ibrahimu anatoka anapangusa vumbi tu. Kwa nini? Allah ameahidi, ukiniomba mimi nitakujibu. Unapoona hujibiwi, basi kuna mahala umekosea. Lakini mtazame Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alimjaribu, kaugua miaka 19. Miaka 19 yeye anaumwa. Lakini leo ukiugua wiki moja tayari umekwishaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari umekushapeleka kuku kwa waganga, unakwenda kupasuliwa wale kuku. Na waganga ni wajanja sana. Kuku huwa wanalishwa vitu, akija kupasuliwa vikishaonekana vile vitu, basi unaambiwa si unaona hiki ndicho kinachokutesa, na wewe unaamini. Unaugua wiki moja, wiki mbili, kuna mwingine anaugua mwaka, mwezi mmoja, anaona kaugua sana mpaka anafikia kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah. Nabiyullahi Ayubu aliugua miaka 19, lakini hajafikia hatua ya kumkufuru wala hata kulalamika. Ilifikia hadi Nabiyullahi Ayubu wadudu wametafuna nyama yake, kabakia mifupa. Jua likipiga upande huu, mionzi yake inatokeza upande mwingine. Ndivyo alivyobakia mpaka ikafikia wale wadudu wanakulana wao kwa wao, kwa sababu nyama imemalizika kwenye mwili. Ikafikia sasa wamebakia wadudu wawili tu, mmoja anashambulia moyo na mwingine anashambulia ulimi. Pale Nabiullah Ibrahim akaona, moyo wangu ukiteketea, ulimi wangu ukateketea, nitashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndipo alipotamka maneno, na haya maneno pia yalikuwa ni machache sana. Unajua alisema nini? Rabbi anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu, mimi nimeguswa na dhara, nimeguswa na mtihani, na wewe ni mrehemu wa warehemu. Wala hakusema yeye Mwenyezi Mungu sasa umeletea wadudu maradhi na nini, kasema tu Rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Pale pale Nabiullahi Ayubu alayhi salam anaonyeshwa njia ya kujitibia, anapona tena, afya yake inarudi zaidi ya namna ilivyokuwa, anarejeshewa familia aliyoipoteza na mali alizozipoteza. Kwa nini? Kwa sababu hakukosea utaratibu Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Lakini pia tunayo mifano kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaomba dua ngapi kajibiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwishawahi kuomba katika vita vya Ahzabi, na walikuwa wamekongamana Waarabu wenye kuizunguka Madina watakawampige Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akalitumia lile lile neno alilolitumia Nabiyullah Ayubu alaihi salam, ikawa ni sababu ya kushinda katika vita hivyo, na matukio mengi yanayofanana na haya. Sasa unajua ni wapi tunapokosea? Tunapokosea ni katika hizi sehemu zifuatazo. Ili dua zetu zijibiwe vizuri, cha kwanza kabisa alqiyamu bijamii alwajibati, ni kusimama kwa ajili ya kutekeleza yale mambo yote ya wajibu tuliyowajibishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza, ukilifanya basi dua yako ni makbul. Lakini unaweza ukasema mbona kuna wengine ni walevi, kuna wengine ni wazinifu, kuna wengine ni washirikina, lakini wakiomba wanajibiwa. Jawabu ni jepesi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Yoyote mwenye kumuasi mtume baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, tutamuelekeza kule anakoelekea. Sasa wewe ukifanya upumbavu, ukafanya ushenzi na ukanyanyua mikono kwa Allah ukaomba, Mungu anakupa ili uone kumbe hata mtu mshenzi anajibiwa. Majibu mazuri ni wewe kutekeleza amri za Allah halafu ujibiwe ukiwa unatekeleza amri za Allah. Kwanza unakuwa umepata dunia yako, lakini pia unakuwa umepata akhera yako. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Lakini pia tunakosea wapi mahala pengine? Tunakuwa hatuna ikhlasi. Nini maana ya ikhlasi? Ikhlasi ni utakaso wa moyo. Ni utakaso wa moyo. Yaani ina maana kwamba moyo wako kuwa safi, ukijua kwamba unayemwelekea ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mwingine akija hapa dua ikiombwa, yeye anamtazama Abu Jadawi, hamtazami Mwenyezi Mungu. Yani anaona kama mambo yake yote yatafanikiwa kwa sababu ya Abu Jadawi, sio kwa sababu ya Allah. Wewe unakuwa huna ikhlas. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye ikhlas, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini. Ikhlas ni jambo muhimu sana katika kila ibada na hata katika ibada hizi za dua. Ukiwa na ikhlasi ya kwamba wewe umekuja hapa lengo lako ni kumwelekea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na yeye Allah anakusikia na Allah yuko karibu na wewe na atakujibu dua. Wallahi dua yako haitokwenda patupu, lazima utajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ikhlas. Mimi nakuwa ni sababu tu. Kwa nini? Kwa sababu najua kabla ya dua lazima tumtakase Mwenyezi Mungu, kabla ya dua lazima tumtakie rehma Mtume, kabla ya dua Lazima tumuombe maghfira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya dua lazima tutabaruku kwa kusoma Qur'ani. Mwingine mambo haya hayajui. Kwa mimi naongoza ule utaratibu wa dua, na utaratibu ukifuatwa na ukapatiwa, kweli dua inakuwa ni makbula inda Allah. Na ni kweli lazima uje hapa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuomba dua kama hujui kuomba dua. Kinachotangulia kwanza ni elimu, ujue namna ya uombaji wa dua, halafu ndio uombe dua. Usiombe dua bila kujua utaratibu. Na ndio maana Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa As-Sahih, alichokiita As-Sahih, akaweka mlango mzima unaosema babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Kinachotangulia kwanza ni kujua, ndio utamke maneno, ndio ufanye matendo. Usije ukatamka na kutenda kabla haujajua. Kwa hiyo kweli kuomba dua kunataka kujua, ujue taratibu zake, uyajue maneno mazuri utakayotumia ya kumbembelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli dua yako itajibiwa. Lakini pia utaratibu mwingine unachotakiwa katika kuomba kwako dua, usiwe na haraka kwamba leo nimeenda pale kituoni kwa Sheikh Abu Jadawi, nataka nikinyanyua mikono nikitoka tu lile ninalotaka basi liwe saa hiyo hiyo. Ukishakuwa una nia hiyo, una malengo hayo, tayari unakuwa umemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama Allah alikuwa anataka kukupa haraka, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa haraka. Kwa mara nyingi sana tunakosea utaratibu, lakini tukipatia utaratibu, mimi naamini dua zetu zitakuwa makbuli. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri hii. Kwa nini tunasema ni siku nzuri? Ni siku kubwa kwa Waislamu. Siku moja kuna Yahudi mmoja alimwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia Amirul Mu'minin, nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu munayo aya, lau mngejua aya hiyo imeshuka lini, hiyo siku ambayo aya hiyo imeshuka mngefanya kuwa ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamuuliza, unakusudia aya gani hiyo? Akamwambia, nyinyi Mwenyezi Mungu amekwambieni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mungu akakwambieni leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Umar ibn al-Khattab Amirul Mu'minin akacheka sana, akasema hiyo aya sisi tunajua ilishuka lini na ni mahala gani. Aya hiyo ilishuka siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika uwanja wa Arafa. Sasa siku ya leo ni siku kubwa. Kama ni siku kubwa, ni kubwa kwa mambo yote. Ni kubwa kwa kumwabudu Allah, ni kubwa kwa kumwomba Allah, ni kubwa kwa kufanya yale yaliyo matukufu yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Ijumaa. Lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kuna saatul ijaba. Kuna lisali moja ukinyanyua mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima Allah akujibu. Ipo hiyo saa. Kwa mafundisho ya Mtume tunaambiwa saa yenyewe baada salati al-asri wa kabla ghurubi shams, ni baada ya swala ya al-asri na kabla ya kuzama jua. Na sisi tayari al-asri tumekwisha sali na jua halijazama, tunataraji biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaipata hiyo saa ya majibu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tunachokifanya sisi ni kusomea yai, na katika kulisomea yai jamani, hakuna ushirikina. Asije akasema kwamba kuna ushirikina hapo. Yai ni kitu kilicho tahir, kilicho safi kabisa, na kilichoandikwa kwenye yai ni jina la Allah, ya Fatahu, ya Fatahu, yani yai lote limejaa jina la Allah. Nini tunamuomba Allah kupitia jina lake?
Ewe mwenye kufungua. Ya Fatahu, ewe mwenye kufungua. Tunataka Mwenyezi Mungu atufungue mafundo ya kichawi tulionayo katika miili yetu, atufungulie milango ya mali iliyojifunga, atufungulie milango ya biashara iliyojifunga, atufungulie milango ya ndoa, atufungulie milango ya kazi na kadhalika. Ndiyo sababu ya jina tukufu la Allah kuandikwa kwenye yai hilo. Kisha yai hilo linasomewa dua. Kama ilijuzu kuyasomea maji, basi ni chanzo cha kujuzu kusomewa kitu chochote ambacho kilicho tahara. Mambo mengine yanafanywa na kiasi tu. Ukiona zimetimia nguzo zake, aslu maqisu alaihi, far'u mulhiqu bil asli, alhukmu thabitu fil asli, alillatu aljami'i baina alfar'i wal asli. Ukiona mambo yametimia, basi unaona hata hapa yajuzu kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tutafanya dua ya khawasi ya yai na tutasoma tahalili zilizoko kwenye kanju la arshi. Kila baada ya beti 11 utapewa fursa ya kunuia, na baada ya kunuia utaligonga lile yai kwa kidole chako cha shahada cha mkono wa kulia. Kidole cha shahada ni hiki hapa cha mkono wa kulia, baada ya kuwa umenuia. Kisha baada ya hapo dua ikishamalizika, unakwenda sasa nyumbani baada ya kuwa umepewa dawa yako. Baada ya kuwa umepewa dawa yako, utakwenda nyumbani, utaigawa mara tatu hiyo dawa. Siku ya kwanza utaweka maji kwenye ndoo yanayotosha kuoga mwili wako wote. Kisha utachukua lile yai utalipasulia humo, maganda utayahifadhi, kwa sababu ganda hilo la yai linakuwa ni fusho utakalojifukiza kwa ajili ya kufungua vifungo ulivyonavyo katika mwili wako. Kwa hiyo ina maana lile yai la ndani ndio litaingia humo kwenye maji, kisha utavuruga vizuri, utakoga nyakati za usiku, utalala. Kama ni nuksi zinazotokana na uchawi, ni miguso ya kishetani wakiwemo jini mahaba wanaotaabisha na kusumbua, kama umepoteza nuru katika mwili wako, mvuto umepotea kwa sababu za sihiri na miguso ya kishetani, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote hivi vitaondoka. Tusemeni inshallah. Kwa ukishaoga wewe unalala hivyo hivyo. Asubuhi ndio utakoga na sabuni kawaida, unaenda katika shughuli zako. Na siku ya pili unaweza ukaoga sasa kwa yai ambalo halijaandikwa. Tulichelea kukwambieni leteni matatu matatu, ingelikuwa ni shughuli kubwa. La kwanza utaoga kwa yai hilo, lakini siku inayofuata yai la kawaida kwa muda wa siku tatu. Lakini ni yai ambalo litakuwa limefanyiwa kisomo maalumu kabisa ambacho tutakisoma sasa. Ni tahalili na tasbihi na takdis zilizoko kwenye kanju la arshi, kisha tutamalizia na dua ya kumkum ya habibi. Mimi naamini tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Sasa baada ya maneno haya nitatoa fursa dawa hizi zigawiwe. Ni dawa ambazo tulikuahidini tunazigawa bure, na ule mchanga tulichelewa kama vile sehemu 10 kwa sababu ya mvua, na inshallah kama tukikamilisha, tukipata jua tukakamilisha, inshallah tunaweza tukagawa Jumapili. Kwa hiyo mpaka hapa, wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.